Yes, mtazamaji wa Crown Media na msikilizaji wa Crown FM 92.1 kutoka airport, nikiwa na msemaji wa Simba Sports Club Ahmed Ali. Nyuma yangu ni kikosi cha Simba ambacho tayari kimeshaingia kikisubiria safari yao ya kuelekea Misri kwa ajili ya pre-season. Kambi inawekwa huko, maandalizi sofa, wachezaji wote ambao wameshasajiliwa wameshafika kwenye timu ama kuna maingizo ambayo bado hayajawekwa hadharani?
Ya tunaondoka hii leo kuelekea Misri. Tumeondoka hapa na msafara wa wachezaji, msafara wa watu 31 kwa maana ya wachezaji, baadhi ya maafisa wa benchi la ufundi na baadhi ya viongozi wa Simba Sports Club. Tunaondoka na asilimia kubwa ya wachezaji ambao tumewasajili msimu huu na wachezaji ambao tunakwenda kuwatumia kwa ajili ya msimu ujao. Hili ni kundi la kwanza lenye watu 30 na kundi la pili litaondoka siku ya tarehe 10 kwa maana ya kesho kutwa, ambalo hilo lina maafisa wa benchi la ufundi akiwemo kocha mkuu, kocha wa makipa, msaidizi pamoja na mtaalamu wa kusoma mechi. Hao na maafisa wengine wapatao 10 wataondoka siku ya tarehe 10 ya mwezi huu wa 7. Na mchezaji mmoja Ayub Lakred, na nichukue nafasi hii kuwatangazia wanasimba kupitia Crown Media kwamba Ayub Lakred ameongeza mkataba wa mwaka mmoja wakiendelea kusalia na kuitumikia Simba Sports Club. Ayub alimaliza mkataba baada ya msimu huu kumalizika, lakini rasmi ameongeza mkataba na sasa ataendelea kuitumikia Simba. Ayubu yeye atatoka nyumbani kwao Morocco kwenda moja kwa moja Misri. Manake ni kwamba atawasili Misri kesho alfajiri kujiunga na wenzake kwa ajili ya kuanza pre-season.
Hatujamuona LAMECK LAWI, na katika peji yenu mlimtambulisha rasmi kama ni mchezaji wa Simba Sports Club. Maneno yamekuwa mengi kwamba LAMECK LAWI amesafiri na Coastal Union kuja hapa Dar es Salaam kushiriki mashindano ya Kagame Cup.
Kwanza kabla sija kujibu kuhusiana na swala la LAMECK LAWI, nataka nikukumbushe walinzi wakati ambao Simba Sports tuko nao msimu huu, ili ukae kwa amani na mwana Simba akae kwa amani, asikae na wasiwasi kwamba LAMECK LAWI, LAMECK LAWI, LAMECK LAWI, ajue kabisa tumekamilika. Eneo la katikati ambako LAMECK LAWI anacheza, tunayo mashine moja inaitwa Shemalon Fondo, ukuta wa Yeriko. Kila mmoja anafahamu kazi yake yule mwanamume. Lakini tunao usajili mpya Karaboue Chamou, wewe mtaalamu wa Kifaransa eh? Nimepatia hapo eh?
Hiyo ni Karabu. Karabu.
Karaboue Chamou, mashine hiyo inakuja kudabu pale na Shemalon. Kwa hiyo kuna Chamou alafu kuna Shemalon. Sijui unanielewa Pablo eh?
Nakupata.
Wakati nazungumza haya unamfikiria nani? LAMECK LAWI. Lakini tunaye Abdulrazak Hamza, mashine mpya kutoka Super Sport. Kijana huyu wa Kitanzania tumemleta Tanzania hapa aje afanye kazi. Alafu tuna Hussein Kazi. Kwa hiyo nitaka nikuoneshe tu ni kwa namna gani tumetimia eneo hilo. LAMECK LAWI sakata lake liko very clear. Na sisi msimamo wetu kama Simba Sports Club ni kwamba tunamtambua yule ni mchezaji wetu kwa sababu tumemsainisha, tumemlipa na klabu yake tumemlipa. Kwa hiyo kwa sasa bado hajajiunga na timu, na kwa mantiki hiyo swala lake litakwenda kumalizwa na kamati huko za kisheria sheria ili kupata tafsiri sahihi ya sheria inasemaje, na baada hapo kila mtu atapata haki yake.
Ikitokea hato kuwepo miongoni mwa wachezaji wa Simba Sports Club kuelekea msimu huu unaokaribia kuanza, kuna chochote ambacho mtapungukiwa kutoka kwake?
Ndio maana nikakutajia watu tuliokuwa nao ili kuepusha hilo swali.
Pengine hii ni ajabu na ni muda mrefu sana umepita kuona vijana kuanzia miaka ya 24, 23, 20 mpaka 25 kusajiliwa katika ardhi yetu ya Tanzania. Na pia tumeona kwamba kandarasi zao ni kuanzia miaka 3 huko. Simba mnalenga nini?
Tuna vitu viwili, yani katika usajili huu ambao tumeufanya safari hii una vitu viwili ndani yake. Cha kwanza, mpira ni mchezo wa umri. Ukiwa kijana, maana yake ndani yako tunapata vitu vitatu. Tunapata kasi, Kwa maana spidi, tunapata nguvu kwa maana ya energy, lakini tunapata akili, maarifa yaliyokuwa very sharp. Ndio maana tumechukua vijana wengi ambao ndani yao tunapata vitu hivyo vitatu. Tunataka mpira wa kasi kwa sababu ndio modern football. Mpira wa siku hizi kama ule wa Barcelona wa zamani, mnapasiana mko hapo hapo tu, wameshapitwa na wakati. Sasa hivi watu wanakimbia kwenda mbele, na ili waweze kukimbia lazima awe kijana. Ndio maana usajili wetu hivi sasa tumechukua vijana watupu. Mzee kwenye timu yetu ni Muzamir Yasin, ndo akifika pale kambini anamwamkia kila mmoja shikamoo Muzamir, kwa sababu ya umri wake, ana miaka 25. Kwa hiyo tumezingatia hilo kitu, lakini cha pili tunatengeneza project ya sasa na ya baadaye. Ukiwa na mchezaji mwenye umri wa miaka 22, kama atacheza vizuri, maana yake ni kwamba una uhakika wa kumtumia huyu mchezaji kwa kipindi cha miaka 7, yaani atafikisha miaka 30 ndani ya klabu yake akiwa na ubora ule ule. Maana yake ni kwamba kama hawa vijana wataperform vizuri, sisi msimu ujao kama tutasajili basi ni wachezaji wawili au mmoja, ama hatusajili kabisa, kwa sababu hawa watakuwa ndo bado kwanza, mwenye 22 ana 23, aliyokuwa na 21 ana 22, mwenye 18 anafikisha 19, mwenye 17 ndo anapata umri wa kupiga kura. Kwa hiyo inakuwa ni project endelevu. Ndio maana tumechukua vijana wadogo kwa ajili ya kupata dhana hizo mbili. Ya kwanza mchezo wa umri, mpira ni mchezo wa umri, na pili ni kutengeneza project.
Nimemwona Yusuf Kagoma ana furaha sana, na taarifa za awali ni kwamba alisign kandarasi na klabu ya Young Africans. Yuko pale, tabasamu limemjaa baada ya kujiunga na Simba Sports Club. Yusuf Kagoma anaenda kuongeza nini katika klabu ya Simba?
Yusuf Kagoma, kama kuna kosa kubwa angelifanya katika maisha yake na lingemtafuna maisha yake yote ni kutokuja Simba Sports Club msimu huu. Angekuwa amefanya kosa ambalo halina mfano wake katika maisha yake, na kinyume chake amefanya maamuzi sahihi mno kuja Simba Sports Club. Anakuja kwenye klabu ambayo itamtangaza duniani, la kwanza, lakini la pili atapata maisha binafsi kwa maana ya furusi. Simba Sports Club watu wanapata hela nyingi vibaya mno.
Kwani timu zingine hakuna hela?
Na jana Mohamed Dewji kawaambia, nyie kazi yenu kucheza, mambo ya hela niachieni mimi, na mtakavyocheza, yani kadri unavyocheza ndivyo unavyojihakikishia nafasi ya kupata hela nyingi zaidi kutoka kwangu. Na akawaambia mimi kwangu hela haziishi, kwa nyinyi chezeni tu. Ameambiwa hivyo Yusuf Kagoma na wachezaji wote wa Simba wameambiwa namna hiyo. Kwa hiyo
Lakini semaji, hapo hapo kwa upande wa Simba Sports Club, kitu ambacho kinahusishwa sasa hivi, aina ya kikosi chenu ni kikosi cha klabu bingwa. Inawauma kiasi gani kushiriki kombe la shirikisho, na kama ikitokea hamtochukua ubingwa wa kombe la shirikisho itawaumiza kiasi gani?
hakuna tatizo hata kidogo. Michuano ya kombe la shirikisho ni michuano ya CAF, na michuano ya ligi mabingwa Afrika na ni michuano ya CAF. Yote ni michuano ya mtu mmoja kwa maana ya CAF. Na kwenye michuano hauishi milele. Kwenye michuano unashiriki miezi yako mitano, miezi yako sita, umekwisha, unakuja msimu mwingine unakwenda kushiriki mashindano mengine. Kwa hiyo sisi kushiriki kombe la shirikisho, it's a matter of time. Tutashiriki kuanzia mwezi wa 10 mpaka mwezi wa 2 mwakani. Tumemaliza kombe la shirikisho, tunasubiri kwenda ligi mabingwa Afrika. Ingekuwa nafasi tuliyoipata tunakwenda kushiriki kombe la shirikisho milele daima, ndo tungeanza kuwa na wasiwasi na mashaka mashaka ya roho na kuumia. Lakini nafasi tuliyoipata ni swala la muda tu, mnyama kurejea kwenye Champions League. Hilo wala sio swala la kukusumbua akili. TP Englebert Mazembe yule pale, msimu wa mwaka juzi amecheza kombe la shirikisho, alikufa.
Kakufa
Msimu uliofuata akacheza.
klabu bingwa.
Haya ndo maisha ya mpira Pablo. Kwa hiyo hata wanasimba hili lisiwaumize, ni swala la muda tu. Tumekosea kwa bahati mbaya, tumekwenda tumeangukia kombe la shirikisho. Ndani ya miezi 6 kombe la shirikisho limemalizika, mnyama anarejea kwenye ligi mabingwa Afrika, maisha yanaendelea.
Mnaenda kukutana na Yanga ngao ya jamii.
Ya, kwa sasa focus kwanza ni pre-season. Hatuwezi kuanza kuzungumzia Ngao ya Jamii kabla hatujamaliza, hatujaanza pre-season yetu. Kwa hiyo tupate wiki 3 za maana za pre-season, tutengeneze timu sawa sawa, na baada hapo tutakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuangalia mechi ya Ngao ya Jamii imekaaje. Lakini tuna Simba Day tarehe 3 ya mwezi wa 8, nayo tuimalize kwa salama. Baada hapo tunaiangalia 8-8, tunakwenda kuifanyaje hiyo.
Simba Day inakuja, majina ya wachezaji umesha kariri?
Majina ya wachezaji naendelea kuyakariri taratibu, ni magumu kwa sababu mengi ni ya Kifaransa, ni ya kitaalamu. Kwa hiyo tunajua Kifaransa, utanisaidia kina Jean Charles Ahoua, lakini na mpango wa kwenda kozi ya Kifaransa kwa sababu timu yetu ina asilimia kubwa ya wachezaji wanaotoka francophone. Maana na ni wawili tu ndio wanatoka hizi anglophone. Joshua Mutale na Steven Mukwala, waliobaki wote wa Faransa. Sasa nikiwa kama msemaji wao lazima nijue Kifaransa ili tuzungumze nao.
Kwani hauna kidogo kidogo kile?
Bado nina bonjour tu mpaka muda huu.
Kila la heri.
Asante sana.
Yes, huyo ni msemaji wa Simba Sports Club akieleza mengi sana kuhusiana na kikosi cha Simba kilichoanza safari leo kuelekea Misri kwa ajili ya pre-season ambayo itachukua almost wiki 3. Tutarajie msimu aina gani kutoka kwa Simba Sports Club? Tumeona miaka 20 mpaka 25 imejaa. Kaa karibu na Crown Media, tutakuwa tunakurejea yale yote ambayo utakuwa unahitaji kutoka katika klabu ya Simba. Jina langu ni Pablo Almas, mpaka wakati mwingine.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.